Yes, hii ni Mega M Media na leo Mega M Media wanakuletea taarifa fupi iliyotokea hapo jana. Dar es Salaam. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Kibrateni iliyopo Kinondoni, Mohamed Jabiri yupo chini ya ulinzi wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kumuua mwalimu wake. Ni kitu gani kilichomfanya mpaka kumuua mwalimu wake na imekuja kuwaje mpaka mwalimu kuuawa? Hatuwezi jua, ila tuendelee kusikiliza ni kitu gani kilichofanya mpaka kumuua mwalimu wake. Jabiri anayesoma kidato cha tatu shuleni hapo anadaiwa kumchoma kisu shingoni mwalimu wake aliyetambulika kwa jina la Hassan Mohamed mwenye umri wa miaka 21. Na taarifa ya tukio hilo imetolewa siku ya Ijumaa Julai 21, 2023 na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro aliyelaani vikali kitendo hicho kwa kusema mtuhumiwa huyo alitekeleza mauaji hayo Julai 20, 2023 saa 11:10 alfajiri baada ya kumshambulia mwalimu Patron aliyekuwa akiwahimiza wanafunzi wakati huo kuhudhuria ibada ya alfajiri. Hivyo tukio lilikuwa design hiyo, lakini majeruhi alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali hiyo. Hivyo ndivyo alivyosema kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wakimwita Jumanne Muliro. Kulingana na taarifa hiyo ya jeshi la polisi iliyotufikia, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani kwa haraka zaidi. Hatua za kisheria zitafata mkondo wake. Hivyo hiyo ndio habari fupi iliyotufikia hapa Mega M Media. Habari hiyo ilipotokea ni jiji la Dar es Salaam katika shule ya Kibrateni iliyopo Kinondoni. Kwa hivyo sina lingine la kusema. Kwa majina naitwa Muhammad Sultani niliyokuletea ripoti hii, ila kikubwa zaidi uendelee kufuatilia na usiache kufuatilia kwa sababu ripoti hii bado haijakamilika. Hivyo hii ni ripoti fupi, ila nyingine inakuja kuelezea full. Kikubwa tu endelea kukomenti, nikimaanisha kutoa maoni yako na kitu gani utakachoshauri juu ya hili jambo lililotokea. So sina lingine la kuongezea zaidi ya kusema muwe na siku njema.